Hivyo. Unaona hiyo baraka umeomba kwa muda mrefu hadi unakaa unaanza kutetesha Mungu juu yake. The moment itakuja utasahau uchungu wa miezi 9.
Aha. Oh yes.
Utasahau hiyo miaka umetetesha Mungu.
Amen.
Utasahau hiyo miaka umeuliza Mungu maswali.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Nisomee John 16:21.
The book of John 16:21. The book of John 16, verse 21. This is what the Bible says, that a woman giving birth to a child has pain because her time has come. But when her baby is born, she forgets the anguish because her joy that a child is born into the world.
Kwa hivyo pain ni kwa sababu wakati umefika. Lakini wakati anashika mtoto huanga anasahau na uchungu wa miezi 9. Na let me tell you something. Kuna watu tumekuwa na uchungu kwa muda mrefu tu tulikuwa tumebeba kitu. Lakini kutoka siku ya leo tu kuna kitu inazalika, tunaingia season yetu ya
Yes.
I receive.
furaha. Na ile furaha Mungu anaachilia itafanya tusahau miezi ya uchungu
Glory to Jesus. Yes. In the name of
Amen.
katika jina la Yesu Kristo.
Jesus. Yes.
Amen.
Am I speaking to somebody? Hallelujah.
Amen.
When I took my wife to hospital, akakujiwa hapa nje na kale kagari. Praise the name of the living God.
Amen.
Wakamrush. Praise the name of the living God.
Amen.
Kuna pahali nafikanga naso nakwambia hapana, baki. Bwana asifiwe.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes.
Yes, you are.
Lakini ukiwa nje, praise the name of the living God.
Amen.
Kuna jina moja tu unasikianga. Praise the name of the living God.
Amen.
Unasikianga push. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Na sound ya pain. I don't know if I'm speaking to somebody. Push na sound ya pain. Bwana asifiwe.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes, you are.
Push ni acronym. P inasimamia pray. U inasimamia until. S inasimamia something. H inasimamia happens. Push, pray until something happens. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuachangi kuomba, tunaendeleanga kupush hadi kuzalike kitu.
Oh yes. Yes.
I don't know if I'm speaking to somebody tonight.
Oh yes. Yes, you are.
Yes, you are.
Elijah aliwaambia enda, kutanyesha. Praise the name of the living God.
Amen.
Akazika uso katikati ya miguu na akaanza kumlilia Mungu. Akatuma servant mara ya kwanza, enda uangalie. Akamwambia hakuna kitu naona. Mara ya sita ndo aliona wingu linatoshana na ngumi ya mtu.